Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu na wasakama huu nimependezwa niwaletee neno la Mungu. Nimehimizwa nitangaze habari za Yesu Kristo duniani kote. Niko hapa Tungi Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa majina yangu naitwa Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema tuangalie Biblia, je, inakubali watu wa jinsia moja kuoana? Nitaenda kuangalia Biblia au tutaenda kuangalia Biblia sisi wote. Mimi natumia Biblia ya Kiswahili hapa, na wewe kama unatumia Biblia ya Kiingereza au ya lugha gani utaangalia, utathibitisha, je, Biblia imeruhusu au haijaruhusu? Kama haijaruhusu, basi yatupasa tukemee kwa nguvu zote. Mimi nikemee na wewe ukemee. Kwanza kabla sijawaletea kuangalia tuangalie kwanza uumbaji wa Mungu. Aliumba nani na nani? Tuangalie Mwanzo 1 na mstari wa 26 mpaka 27. Anasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, ninaomba ukaonekane ukitenda mambo makubwa. Baba, ninawakabidhi wako wasikilizaji wangu popote walipo duniani, wakaelewe huu ujumbe ambao umeutia ndani mwangu siku ya leo. Baba, tufungulie masikio. Fungulia masikio kila mmoja. Fungulia masikio mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule. Ukaonekane ukijidhihirisha kwa namna sio kawaida. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tumeona Biblia katika kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 27 ameelezea uumbaji. Alipofikisha siku ya sita alimuumba mwanadamu na aliumba mwanamke na mwanaume. Na baada ya kuwaumba akasema kwamba wakazane na wakatawale. Yaani maana yake mwanamke kwa mwanaume, sio mwanaume kwa mwanaume, sio mwanamke kwa mwanamke, bali mwanaume kwa mwanamke. Sasa kabla sijaendelea kuangalia maandiko mengine ambayo yanathibitisha au ambayo yanakataa kutoana jinsia moja, nimeona nithibitishe Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo anasemaje? Tumeona ya kwamba wakati wa uumbaji wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, na akaumba mwanaume na mwanamke. Sasa unaposikia kwamba kuna watu labda wanaoana jinsia moja, kwa kweli tunaona si halali. Tutaenda kuangalia sasa maandiko, tuangalie Walawi sura 18 na mstari wa 22. Tunaenda kuangalia sasa Walawi 18 na mstari wa 22. Tuangalie anasemaje? Anasema hivi. 22. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Hapa Biblia inasema kwamba ni machukizo.
Mwanaume kulala na mwanaume mwenzake kama alalavyo na mwanamke ni machukizo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani, tuwe kitu kimoja, tuungane. Kama kweli unasema unataka kwenda mbinguni au unawatakia watu wamjue Mungu wa kweli, ninakusihi mtu wa Mungu, tukemee kwa nguvu zote. Tukemee kwa nguvu zote. Mimi Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili nikiwa hapa Tungi Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kweli siafiki. Ninaposoma Biblia inakataza kabisa kabisa kuoana jinsia moja, yaani mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke. Unajua kuna watu wanaweza kukubaliana bila kuona maandiko, lakini Biblia nayosoma hii ya Kiswahili imekataa. Sasa kama imekataa, na ndio tunayofuata, kwa sababu tumemjua huyu Mungu kupitia Biblia. Kama tumemjua huyu Mungu kupitia Biblia, inabidi tuiamini Biblia inasemaje. Kulingana na andiko la Walawi 18 na mstari 22, amesema ni machukizo. Mtu wa Mungu popote pale unayemsikia, tukemee kwa nguvu zote. Kama wewe ni mama au ni baba, una watoto, wafundishe watoto wako, uambie ni machukizo kulala mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, ni machukizo. Tukiwafundisha watoto wetu, tukifundisha watu mbalimbali, taifa itapona. Kwa hiyo nina mzigo, niseme kweli wakati wote ule, liwalo liwe, ili watu wafunguliwe. Nitakuwa nafundisha nikithibitisha Biblia inasemaje, Biblia inasemaje. Kwa hiyo tumeona ya kwamba imekataa. Ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo, uko nchi gani, uko mji gani, uko kijiji gani, ninakusihi kwa upendo mkubwa sana, kataa, kataa ndoa ya jinsia moja. Wanaume wasioane wao kwa wao au wanawake wasioane wao kwa wao. Biblia imekataa, ni machukizo. Nitarudia tena ile andiko. Unajua kuna watu ambao wanafanya mambo kama hayo hawajasoma Biblia. Anasema hivi 18, wala usitwae mwanamke, anasema 22, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Oh, ninaumia ndani mwangu. Ninatamani dunia yote inisikie. Ninatamani watu wana mbalimbali wanielewe, wa mataifa na mataifa wanielewe. Ninapokuwa nafundisha nina mzigo ili injili ya kweli iwafikie watu mbalimbali, injili ya kweli iwafikie watu wa kila namna, lugha kwa lugha. Na Mungu aliponiita ameniita niseme kweli kwa makabila na kwa makabila, mataifa kwa mataifa. Sijaitwa nihubiri Tanzania tu, nimeitwa nihubiri mabara kwa mabara, mataifa kwa mataifa, ili watu wamjue Mungu wa kweli, ili watu wajue injili ya kweli. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama unanisikiliza, unanifuatilia, ninakusihi tukemee sisi wote, au tambua siku ya leo, kuoana jinsia moja sio halali, sio kweli, ni haramu. Tuangalie maandiko mengine, nithibitishe maandiko mengine. Tuangalie Walawi huyo 20:13. 20:13 anasema hivi, Mambo ya Walawi sura 20 na mstari wa 3 na mstari wa 13 anasema hivi. Tena mtu mme akilala pamoja na mtu mme kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tarudia tena. Oh, ninatamani mtu wa Mungu unielewe siku ya leo. Biblia inasemaje? Je, imekataza au imekubali? Tunaona hapa imekataa. 13, tena mtu mme akilala pamoja na mtu mme kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Walawi sura 20 na mstari 13 amekataa pia, imethibitisha. Tumesoma Biblia imesema kwamba ni machukizo, Mungu hapendi.
Ninakusihi mtu wa Mungu utambue siku ya leo Biblia tunayoisoma au tunayoifuata imekataa. Imekataa. Imesema ni machukizo kuona mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, ni machukizo. Kwa hiyo yatupasa mwanaume aoe mwanamke. Yaani mwanaume kwa mwanamke, sio mwanaume kwa mwanaume. Unapoona watu wanafanya mambo kama hayo, basi ni shetani amewaingilia. Nami niko tayari niseme kweli wakati wowote ule, ili nikemee kwa nguvu zote. Wale watakaosikia basi wabadilike, na wale ambao hawatasikia hawataelewa basi sitadaiwa, ili mradi mimi nimefikisha ujumbe wa Mungu ambao jumbe ambazo amenipatia Mungu aliye mbingu na nchi. Mimi ni chombo tu. Tuangalie maandiko mengine yanasemaje. Tuangalie Warumi 1:26 mpaka 27. Warumi sasa. Warumi naye inasemaje? Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza na mstari 26 mpaka 27 anasema hivi. Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya kwanza na mstari wa 26 mpaka 27 anasema hivi. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Unaona sasa, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hapa Warumi, waraka wa kwanza waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya kwanza mstari 26 mpaka 27 amekataa. Amesema kwamba ni machukizo mwanamke kubadilisha matumizi mengine ni machukizo. Yaani maana yake anaolewa na mwanaume au anatembea na mwanaume kwa sehemu ambayo sio sahihi. Biblia imekataa. Yaani yatupasa kama ni mwanaume atembee na mwanamke kwa ile njia ambayo ni ya halali, hapo inapendeza, ndivyo inavyotakiwa. Lakini walibadili. Maanake wakati huo sasa ndipo shetani alikuwa ameinuka wakati huo, na wakati ule ndio wakati huu wa dunia hii. Wakati huu watu wamebadilika, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu aliye mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo, tuwe pamoja, tuungane. Ninatamani watumishi wa kweli wainuke, waseme kweli, watumishi wa mbalimbali. Sasa watumishi wanaogopa kusema kweli, labda wanahofia kufa, au wanaogopa labda kufungwa, au wanaogopa labda kunyongwa wakisema kweli, au wanaogopa labda wakisema kweli watapungukiwa labda matoleo au sadaka watapata. Lakini mimi Pastor John Nchimbigili niko tayari niseme kweli ili nipate roho za watu zimjue Mungu aliye mbingu na nchi. Wakishamjua Mungu aliye mbingu na nchi, hatimaye waende mbinguni. Kazi yangu ninapokuwa nahubiri Injili, ninahubiri ili kutafuta nafsi ya mtu, kutafuta roho za watu wamjue Mungu wa kweli. Sihubiri ili nipate fedha, sihubiri ili nipate maarufu. Ninahubiri ili Mungu aliyeniita apate maarufu, ainuliwe. Ndio maana kuelekeza kwa Mungu aliye mbingu na nchi. Sikuelekezi kwangu kwa Yesu Nchimbigili, sikuelekezi kwa dini gani au dhehebu gani au mtu fulani. Ninakuelekeza kwa Mungu aliye mbingu na nchi. Ukimshikilia huyo Mungu aliye mbingu na nchi, ninakuambia siku ya leo atakusaidia na kusaidia, kwa sababu mtu yoyote hawezi kusaidia, wala mimi siwezi kusaidia, wala mtumishi fulani hawezi kusaidia, wala dini yoyote haiwezi kusaidia, wala dhehebu yoyote haiwezi kusaidia, lakini Mungu aliye mbingu na nchi anaweza akakusaidia, anaweza kupigania, anaweza kutetea. Kwa hiyo tumwangalie huyu Mungu aliye mbingu na nchi. Kwa hiyo ninakuelekeza kwa huyu Mungu aliye mbingu na nchi, uendelee kumwangalia huyu Mungu aliumba vyote. Unapomwangalia kwa huyu Mungu aliumba vyote, atakusaidia na kukusaidia. Ninakusihi mtu wa Mungu ambaye unasikia siku ya leo, popote pale ulipo, popote pale ulipo, tuhubiri kweli. Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, atambua kuanzia leo Biblia imekataa.
Imekataa, imekataa. Swali lilikuwa ni tuangalie Biblia, je, imekubali watu wa jinsia moja kuoana? Imekataa. Nitarudia tena ile andiko, anasema hivi 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Unaona? Wakabadili matumizi ya asili wanawake. Haujawahi kusikia mwanamke anakuwa tayari kufanya mambo ambayo ni tofauti. 27 anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke. Unaona jamani, hii ni laana kabisa kabisa. Hata nilipokuwa nasoma shule au napoenda kanisa lolote au napokuwa kwenye mkutano au popote pale, ukiona wanaokusanyika ni wengi ni wanawake. Sasa mwanaume kweli unaacha wanawake wapo duniani, wako wengi tena wazuri, halafu unatamani mwanaume mwenzako. Hiyo ni laana tena ni machukizo. Ninawasihi watu wa Mungu tutambue kuanzia leo Biblia imekataa. Biblia imekataa, mtu wa Mungu unasikiza siku ya leo, popote pale ulipo, tambua siku ya leo Biblia ambayo ni takatifu imekataa mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke au mwanamke kuingiliwa sehemu ambayo sio, imekataa. Ni laana tena ni machukizo. Kwa hiyo kulingana na maandiko, inaomba tupige kelele, tuambie watu mbalimbali, kama vile ile kitabu cha Isaya anasema piga kelele usinyamaze, waambie dhambi zao. Ninakusihi mtu wa Mungu, tuungane watu wa Mungu, tuambie, tuwapige kelele watu waache mambo kama haya. Wana najisi nchi, wana najisi mambo mbalimbali. Ninawasihi watu wa Mungu tuungane. Sasa haya maandiko maneno nimeyasoma kwa muda mfupi, yamethibitisha, yamekataa. Twende tuangalie maandiko mengine. Maandiko mengine tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Tuangalie anasemaje. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi. Tena kusoma kwa msaada wa Mungu. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Haleluya! Hapa amesema kwamba wafilaji, walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa usinihukumu mimi Pastor Jackson Nchimbigili ukafikiria vile nimetunga, ninasoma Biblia. Biblia imekataa. Kwa hiyo wafilaji, walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu, wataenda jehanamu kwa sababu ni wanafanya machukizo mbele za Bwana, mbele za Mungu aliumba mbingu na nchi. Ninawasihini watu wa Mungu popote pale mlipo, mjichunguze, tuseme kweli wakati wote ule. Tunapoenda kumalizia, tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 17. Sura ya 17 na mstari wa 30 mpaka 31. Tutakuwa tumeenda kumalizia. 17 mstari wa 30 mpaka 31 anasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Oh. Baada ya kuongea na kuelezea maandiko kadhaa ambayo amekataza ya kwamba ambayo Biblia imekataza kuoana jinsia kwa jinsia, Matendo ya Mitume 17:30 mpaka 31 anasema kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa anaagiza watu wote watubu dhambi zao, watubu dhambi zao. Popote pale ulipo, popote pale ulipo mtu wa Mungu, ninakuambia siku ya leo, sikia sauti hii. Nina uchungu ndani mwangu, nina mzigo ndani mwangu, ninatamani dunia yote ibadilike.
Ninatamani Tanzania inayokaa ibadilike, isitende dhambi, kwa sababu siku inakuja. Tumesoma Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 30 mpaka 31. Anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa ameagiza siku ile atahukumu kwa haki bila upendeleo. Kama nyakati hizi kuna watu wanahukumu bila haki, wakipata rushwa wanaweza kupindisha haki, lakini Mungu atahukumu kwa haki. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ninakusihi mtu wa Mungu, ninakupenda, sikujui na hunijui, labda unaniona kwenye TV, unaniona labda kwenye YouTube, lakini nakupenda. Kama kuna watumishi hawakuambii ukweli, mimi nimekuja ili nikuambie ukweli, mtu wa Mungu, ili niseme kweli. Niko tayari nilale na njaa, niko tayari nisivae vizuri, niko tayari nile ugali kwa mchicha, lakini niwaambie ukweli. Nimetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na shetani wakati huo nikiwa mtoto hakutaka niishi, alikutaka kabisa niishi. Nimeishi kwa mambo mbalimbali, nimeishi kwa magonjwa mbalimbali, nimeishi kwa kuteseka kwa mbalimbali. Hakutaka niishi. Anajua nilichobeba, anajua nilichobeba. Ninakwambia siku ya leo nimetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi ili nikwambie mama, ili nikwambie baba, ili nikwambie kijana, popote pale ulipo, sikia sauti hii, ni sauti ya Mungu. Nimeitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Biblia inasema kwamba amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Nami nimekuja, sijaja kwa jina langu, sijaja kwa jina la Jackson Nchimbigili, nimekuja kwa jina la Bwana. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama umesikiliza watumishi mbalimbali wanakwepesha kwepesha, mimi sikwepeshi, ninasema kweli, ninakuambia ukweli. Popote pale ulipo, uko Marekani, uko Canada, uko Australia, uko Uingereza, uko Afrika, uko pande zote, tubu dhambi. Biblia inasema kwamba zamani zile alijifanya asioni, lakini sasa anaagiza watu wote watubu dhambi zao, baada ya kuona maandiko ambayo yamethibitisha, ambayo yamekataa kata kata kutembea mke kwa mke au mume kwa mume, tumethibitisha. Ninakwambia siku ya leo, kama uko namna hiyo, au na ndugu yako au na jamaa yako au na jirani yako ana mambo kama hayo, basi ninaomba umshawishi au muelezee ni chukizo. Oh, ni chukizo mtu wa Mungu. Ukwambie watu mbalimbali. Nitarudia tena ile andiko hapo na kumalizia. Matendo ya Mitume 17:30 anasema ya kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama asioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kila mahali watubu. Watanzania watubu, Wakenya watubu, Waganda watubu, wa DRC Congo watubu, Rwanda watubu, Malawi watubu, Zambia watubu, Mozambiki watubu, Madagascar watubu, walioko Zanzibar watubu, mikoa yote ya Tanzania watubu. Kama unanisikiliza siku ya leo, popote pale ulipo unanisikiliza siku ya leo, tubu dhambi zako. Utakapotubu dhambi zako, Mungu atakurehemu, Mungu atakuponya. Anasema ya kwamba zamani zile alijifanya sioni, lakini sasa anaagiza watu wote watubu dhambi zao. Ameiweka siku atakapohukumu wanadamu bila upendeleo. Huyu Mungu anayemtangaza anahukumu bila upendeleo, anahukumu kwa haki, anahukumu kwa haki. Kwa hiyo nimekuja kwako ili siku ile nisidaiwe, mtu wa Mungu, nisidaiwe, nisidaiwe mtu wa Mungu. Nasikia siku ya leo, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Mungu ana haja na wewe. Ndio maana ujumbe umekuja siku ya leo ili utambue siku ya leo, ili utambue siku ya leo, na nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Funika macho pale pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu lenye mamlaka, ninamweka kwa msikilizaji wangu popote pale alipo, yuko taifa